211 baada ya wanafunzi 445 kuhitimisha mafunzo yao hapo jana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mwenyekiti wa Kamati ya Sensa Mkoa, ninaomba nikutambulishe kwa wakufunzi waliohusika na kuwafundisha makarani na wasimamizi waliopo katika kituo cha Mwenge.
Ombe sana. Jukumu hili nilopewa ni kubwa sana. Jukumu la sensa ndiyo mwanzo wa kupanga maendeleo yetu. Huwezi kupanga maendeleo kama hujui idadi ya watu wako, kama hujui una vitu gani kwenye jamii yako. Kwa nasema zoezi mmepewa hili ni kubwa. Niwaombe wakati tukifundishwa tujitahidi sana, usiondoke hapa hujaelewa, wala usione aibu kuuliza. Ukiondoka hujaelewa, utakapoenda huko fanya kazi, inawezekana ukatuletea data ambazo hatuzihitaji na ambazo hazitatusaidia katika mipango yetu ya maendeleo. Kwa ndugu zangu, zoezi hili ni kubwa, ni zoezi na watakaofanya tufanikiwe ni nyie. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe wakufunzi, tusiwafundishe haraka haraka. Watu wote hawaelewi kwa namna moja. Tujitahidi kufundisha taratibu, tupause kidogo, watu waulize maswali, angalau tuhakikishe kila anayetoka humu ndani amefanyaje, ameelewa. Tumeelewana jamani? Tusilifanye zoezi la sensa ni zoezi la kuja kutafuta posho. Inawezekana wengine wako hapo ana vishikwambi, yeye anafikiria tunalipwa saa ngapi, kwamba unaongea anaingia kulia, anatoka wapi? Muhimu yeye apate hela yake jioni. Utakuwa hujatusaidia, utakuwa hujaisaidia nchi yako. Tumeelewana ndugu zangu? Nimesema nije mwenyewe niwaombe sana, zoezi hili ni la muhimu sana, na ndio maana tunalifanya mara moja kila baada ya miaka mingapi? Miaka 10, ili tukishalifanya tupate data ambazo zitatusaidia. Tutajua tuna masikini wangapi, tutajua tuna watu wanahitaji shule kwa kiasi gani, wanahitaji afya kwa kiasi gani, maji kwa kiasi gani. Tutajua yote. Ndio maana ya kufanya sensa. Kwa hiyo niwaombe sana, naomba sana ndugu zangu wanafunzi, kuna mwingine atakuwa yuko hapa ndani wala hayupo kabisa. Mkufunzi anakuja anasimama hapa anasema, baadaye anakuja anasema, kumbe unatulipa saa ngapi? Si ndio kweli jamani? Au unasema uongo? Kuna wengine inawezekana yuko hapa wala hayuko hapa ndani, hayuko Mwenge hapa, yuko kwingine kabisa. Naombeni yale mengine yote tuyaache, na nikiwaangalia wote hapa nyie vijana, si ndio kweli jamani? Naombeni vijana, tumeaminiwa na taifa hili, nyie mmeaminiwa kuwa makarani wa sensa. Nendeni mkafanye kazi hii kwa umahiri na weledi wa hali ya juu, ili Singida na sisi tuonekane kazi yetu tumeifanya kwa viwango vya hali juu. Isiwe zoezi la kutafuta posho tu. Narudia tena, ni zoezi makini linalohitaji mtu anayesikiliza, mtu ambaye yuko tayari kuelewa, ili tutakapoenda kuandikisha watu tufanye kulingana na tulivyoelekezwa.
Najua yako madodoso mtapewa. Kuna mtu mwingine unaweza kaanza kumhadisia dodoso asikuelewe. Kwa hiyo mjifunze mbinu za kumfanya mtu aelewe, kwa sababu majibu yenyewe ni maswali rahisi, asione vibaya ama asiogope. Kuna mtu mwingine unaweza kumwambia una ng'ombe wangapi, akaanza kupata tabu, ana ng'ombe 1000, naogopa kusema na ng'ombe 1000, akadhani labda unataka kuja kuwanyang'anya ng'ombe wao. Hapana. Tumeelewana jamani? Kwa huu ni wakati wenu wa kujiuza kama vijana, kuonesha umahiri wenu katika zoezi la uandikishaji wa sensa. Kesho kutwa tutaanza kufanya mambo mengine. Tutasema atakuja kwa huyu bwana. Sasa tutafutia wale vijana waliofanya vizuri zaidi wakatusaidia kwenye hili zoezi. Sina mambo yako yameanza kuwa mazuri. Si ndio kweli jamani? Msiangalie tarehe 23 tu. Mimi naomba mfanye kazi hii ukifikiria zaidi ya tarehe 23. Muhimu tunachofundisha tufanyeje? Tukielewe. Na usione aibu kuandika ili kesho huwe kama umesahau unaangalia ulichoandika. Mimi niwaombe sana, mkoa wetu unawategemea sana. Twendeni tukaifanye kazi ya sensa kwa weledi mkubwa sana, ili hatimaye tuweze kuhesabiana vizuri na tuweze kuleta data nzuri ambazo zitakuwa ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu.
Kwa niaba ya wenzangu wote wakiwemo makarani wenzangu, maanake sisi wote hapa tulikuwa makarani, tutayatekeleza yale ambayo umetuomba na mkoa wetu utaendelea kufanya hii sensa kama ilivyokusudiwa. Tunakuhakikishia kwamba hatutakuangusha, si ndio jamani makarani wenzangu? Tutafanya vizuri kwa msaada wa Mungu, na yale ambayo tumeelekezwa kwenye miongozo ndiyo hayo tunayoenda kuyafanyia kazi, si vinginevyo. Kwa hiyo tunakuhakikishia, tumesikia ulichosema. Kupitia sensa hii tutaendelea kushaini mkoa katika mkoa wetu wa Singida.